Haleluya, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia kwa neema yake kukutana tena siku ya leo. Hakuna neema inayozidi neema hii. Na tunapoipata neema kama hii tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wengi waliweza kuitafuta lakini hawakuweza kuipata. Lakini mimi na wewe ambao tumeipata neema kama hii hatuna budi kumshukuru Mungu. Leo ni siku nyingine tena ya kutiana moyo katika neno la Mungu. Na wewe ambaye unanisikiliza muda huu, amini kwamba neno hili liko kwa ajili yako. Neno hili Mungu amelikusudia ili liweze kuwa sehemu ya kubadilisha kitu katika maisha yako. Na kabla sijaendelea na ujumbe ambao ninao siku ya leo, basi niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Bwana ataenda kusikiza ujumbe huu. Ujumbe huu Bwana ukapate kuponya moyo wake na ukapate kufungua ufahamu wake na akili yake. Mahali Bwana alikokata tamaa, anahitaji tena kuinuliwa. Baba, anaposikia ujumbe huu, Roho Mtakatifu ukamsaidie na ujumbe huu ukapate kumuinua. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Leo nitaendelea na ujumbe ambao nilikuwa nao wiki iliyopita, na ujumbe unasema maumivu. Tuseme wote kwa pamoja, maumivu. Inawezekana haujawahi kupitia maumivu, na kama ulishawahi kupitia maumivu utagundua ni nini ninachozungumzia kwa habari ya maumivu. Maumivu ni kitu ambacho kinaleta huzuni moyoni, au maumivu ni kitu ambacho kinaweza kuleta uchungu ndani ya mtu. Maumivu ni kitu ambacho kinaweza kuleta kuumia ndani ya mtu au kunungunika ndani ya mtu au kusababisha jeraha. Jeraha sio lile jeraha la donda, ila ni jeraha la ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo kitu inayoitwa maumivu. Unapokuwa umepata donda mahali, kwa mfano umeungua moto, ule moto unapokuunguza katika mwili, maumivu unayoyapata katika lile donda unayasikia mpaka ndani yako. Hiyo ndio inaitwa maumivu. Na vile vile unapokuwa unapitia jambo lolote ambalo linaumiza maisha yako, unajikuta kwamba unaumia moyo, na kile kitendo cha kuumia moyo ndicho kinachoitwa maumivu. Kuumizwa, labda kuna mtu ambaye amekuumiza, kile kitendo cha kujisikia kwamba umeumizwa kwa maneno yake, ndio tunakuja kusema kwamba ni maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukimwangalia Daudi katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 38 kuanzia mstari ule wa 5 mpaka ule wa 15, nitasoma Biblia Habari Njema. Ni Biblia ambayo wanaipenda sana, huwa inaniletea tafsiri nzuri sana. Biblia Habari Njema katika Zaburi ile ya 38 kuanzia mstari ule wa 5 mpaka ule wa 15, sikiliza maneno haya. Daudi anasema hivi: madonda yangu yameoza na kunuka, nayo ni matokeo ya ujinga wangu. Nani huyo? Daudi. Nimepindika mpaka chini na kupondeka, mchana kutwa nazunguka nikiomboleza. Viungo vyangu vimeshambuliwa na homa. Huyu ni Daudi. Mwili wangu hamna nafuu yoyote.
Nimelegea na kupondeka pondeka na sononeka kwa kusongwa moyoni. Nasononeka kwa kusongwa moyoni. Maana yake hapa Daudi alikuwa anapitia maumivu ambayo maumivu wakati mwingine yaliufanya hata mwili wake kukosa nguvu. Wale walioumizwa wanaelewa ninachozungumza. Kuna kipindi unaumizwa kiasi cha kwamba hata chakula hakiwezi kupita mdomoni. Unaumizwa kiasi cha kwamba hata usingizi kuupata huwezi kuupata. Unaumizwa kiasi cha kwamba hata kuongea na mtu unashindwa. Unaumizwa kiasi cha kwamba unalia machozi, haswa kwa wanawake. Mwanamke akiumizwa huwa analia machozi yenye makamasi, yenye masikitiko, yenye manunguniko, yenye kila kitu, na hata akiitwa kwenda kula hana hamu ya kula. Na kuna wanaume pia wako hivyo wakiumizwa. Hayo yanaitwa ni maumivu, na Daudi alikuwa nayo pia, na Daudi aliyapitia pia. Anasema, nimelegea na kupondeka pondeka na sononeka kwa kusongwa moyoni. E Bwana, wewe wajua tazamio langu lote. Kwako hakikuficha kilio changu. Moyo wanidunda, nguvu zimeniisha. Unasikia maumivu aliyokuwa anapitia Daudi, eh? Moyo unanidunda, nguvu imeniisha. Hapa alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, maumivu mazito sana. Hata macho yangu nayo yamekwisha fifia. Maana yake kama ni machozi alishalia mpaka macho yamevimba. Kwa nini? Alikuwa anapitia maumivu. Daudi anasema rafiki na wenzangu wanaepa kuona mateso yangu, au wanaapa kuona mateso yangu, na jamaa zangu wanakaa mbali nami. Manake wakati Daudi anayapitia mateso, hawa jamaa inawezekana walikuwa mbali naye, au inawezekana kuna watu walikuwa wanatazamia mateso ya Daudi yawe kikomo cha hatima ya Daudi. Na kuna wengine wanafikiri kwamba mateso yako, maumivu yako, kujeruhiwa kwako kunaweza kukawa kikomo cha hatima yako. Kumbe sivyo ndivyo Mungu alivyo. Sikiliza hapa. Daudi anaendelea kusema, wanaotaka kuniua wanatega mitego yao, wanaonitakia niumie wananitishia kuniangamiza. Huyu ni Daudi. Mchana kutwa wanafanya mipango dhidi yangu. Kwa nini? Majeraha yanapokushika ndani ya moyo, wakati wewe unaumia, inawezekana kuna wengine wanafurahi kuumia kwako. Wakati wewe una huzuni, kuna ambao wanafurahi kwa habari ya huzuni yako. Lakini twende mbele tusikie Daudi anasema nini. Lakini mimi nimekuwa kama kiziwi, sisikii. Napenda kuanzia mstari wa 13. Anasema hivi, lakini mimi nimekuwa kama kiziwi, sisikii. Nimekuwa kama bubu asiyeweza kusema kitu. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, kama mtu asiye na chochote cha kujitetea. Lakini ninakutumainia wewe, e Mungu Mwenyezi Mungu. Wewe e Mwenyezi Mungu, Mungu wangu ndiwe utakayenijibu. Kwa hiyo maumivu aliyokuwa anayapitia Daudi, sio kwamba Daudi alikuwa anashindwa kuwajibu watesi wake. Sio kwamba Daudi alikuwa anashindwa kulipiza mashambulizi kwa watesi wake. Lakini Daudi alijua siri moja. Katika maumivu anayoyapitia, Akimshambulia mtu yoyote anayemtesa au anayemjeruhi, hakutakuwa na suluhisho. Lakini Mungu atakayemkimbilia ndiye atakayekuwa suluhisho lake. Kipindi cha maumivu yako ni kipindi ambacho usitafuti vita, usitafuti kushindana na waliosababisha maumivu yako. Unachotakiwa ni kumwendea Mungu kama Daudi alivyosema katika Zaburi hii ya 38 mstari wa 15. Nimekuendea wewe Mungu, Mungu uliye kimbilio langu. Kwa nini? Alijua majibu yake yatatoka kwa Mungu, na alijua majibu ya Mungu ni sahihi zaidi ya majibu yake. Vita ya Mungu ni sahihi zaidi ya vita yake. Ikamate hiyo, itakusaidia. Maumivu. Sikiliza nikwambie, siri moja niliyojifunza ni hii. Kila aliyefanikiwa alikubali kupitia maumivu. Kila aliyefanikiwa alikubali kupitia maumivu. Maumivu unayoyapitia ni njia ya kufanikiwa kwako. Kwa nini? Huwezi kufanikiwa kama utapitia maumivu. Na ninawaambia hivi, wote waliofanikiwa walipitia maumivu. Wote waliofanikiwa walipitia changamoto. Wote waliofanikiwa walipitia vita. Hakuna mafanikio yatakuja kwenye maisha yako bila maumivu. Hichi ni kitu ambacho unahitaji kujifunza. Inawezekana uko katika maumivu fulani yameutesa moyo wako, yameujeruhi moyo wako, lakini nakwambia ndani ya maumivu hayo kuna majibu sahihi utakayoweza kuyapata, na ukitoka ndani ya maumivu hayo unaenda kufanya vitu vikubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila aliye kubali kufanikiwa alikubali pia kupitia maumivu. Alikubali pia kupitia maumivu. Hakuna mafanikio yako yoyote yatakuja hivi hivi. Mafanikio yoyote utakayoyapata lazima yabebane na kitu kinachoitwa maumivu. Jamani, hata wale ambao unaokuta leo wanachukua mawe, wanayaponda yale mawe ili kupata kokoto, mpaka wanakuja kuyauza yale mawe kwa mfano wa kokoto, walipitia maumivu. Mpendwa, tuachane basi kwanza na hao. Twende wewe, wakati unasoma hukuweza kufaulu hivi hivi, uliweza kufaulu tu mpaka pale ambako ulifanya bidii katika kusoma, ulifanya bidii katika kutafuta kwamba mitihani itakapokuja ni faulu na sio kufeli. Kwa nini? Kuna vipindi ulipitia maumivu ili uweze kufaulu, na kuna kipindi utapitia maumivu ili uweze kufaulu vitu katika maisha yako. Ni kweli hakuna maisha ambayo utayapata hivi hivi tu, na kila unapopitia maumivu akili yako inajituni kutafuta njia utakazoweza kutoka pale ukiwa ni mshindi katika yale uliyoyapitia. Kwa njia nyingine, unaweza ukasema maumivu ni somo la kukutazamisha kwamba waliosababisha maumivu juu ya maisha yako ni watu sahihi. Mimi nakuambia hivi, wakati mwingine wanaosababisha maumivu katika maisha yetu ni watu sahihi. Kwa nini? Bila hao watu kuja kwenye maisha yetu, wakati mwingine akili zetu hazitafikiri vizuri. Bila maumivu akili yako inaweza kulala mahali. Bila maumivu akili yako inaweza isijitume kufanya kitu, lakini ndani ya maumivu akili yako huamka, akili yako shituka, akili yako wakati mwingine ufikiri nini nifanye ili niweze kutoka. Sikiliza nikwambie, ukiwa unaingiza pesa tu hautajifunza jinsi ya kutafuta pesa, lakini ukikwama kwenye eneo la pesa utajifunza nifanye nini ili niweze kupata pesa. Miradi ikija au mradi mmoja ukikuletea mafanikio, na kama hauna vision ya kuzalisha mradi mwingine, pesa ikawa inaingia tu kupitia ule mradi, hautasikia maumivu. Kwa nini? Pesa inaingia tu.
Lakini siku hiyo biashara inayokuingizia kipato itakapo slow down au itakapoanza kuyumba kidogo, akili inaanza kujituni, nifanye nini tena ili niweze kukuza, kuinua na kuboresha uchumi au hii biashara ili niingizie kipato zaidi. Unaona siri ya maumivu eh? Kwa hiyo maumivu hayaji kwa hasara. Maumivu yanakuja kwa faida ili kukuongezea akili, ili kukupa ufahamu na ili kukupa uelewa zaidi. Mimi ninaamini kabisa Daudi alipotoka hapa, alitoka akiwa ni shujaa, alitoka akiwa ni jasiri, alitoka akili yake imeshajifunza vitu vingi. Haleluya. Sema maumivu. Maumivu. Maumivu yanaweza yakaachiliwa kwenye maisha yako ili kukufundisha maisha. Kwa nini? Nimesema hivi, ukiwa unaingiza hela hautajua kwamba ninahitaji kutafuta hela. Lakini siku hela ikikwama utaanza kutafuta hela. Kwa nini? Kukosa hela tu ni maumivu. Kukosa hela tu ni maumivu. Kitakachokufanya upate hela ni nini? Ni yale maumivu. Kitakachokufanya utafute kazi ni nini? Ni yale maumivu. Kwa hiyo maumivu wakati mwingine hutusaidia kututoa pale tulipo na kutupeleka katika hatua nyingine. Hayo maumivu unayoyapitia, hayo ni siri ya kukupeleka katika hatua nyingine. Na wakati mwingine usimlaumu aliyekusababishia maumivu. Anakufundisha, anakutia akili na anakupa njia za kumjua aliyekusababishia maumivu, za kumwelewa aliyekusababishia maumivu, za kumjua aliyekusababishia maumivu na kuelewa ni nini ufanye ili uchukuliane na aliyekusababishia maumivu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini tuko pamoja, umenielewa. Tendo la kupata maumivu ni tendo ambalo ni lazima ukubaliane nalo. Usipokubaliana na tendo la kupata maumivu, manake wewe utakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Ndiyo maana kati ya watu ambao wamefanikiwa walikubali kupitia maumivu, lakini hawakukubali kukata tamaa. Ni nani? Daudi. Daudi alisema hivi katika maandiko yake. Sikiliza. 13. Zaburi ya 38 mstari wa 13. Lakini mimi nimekuwa kama kiziwi, sisikii. Nimekuwa kama bubu asiyeweza kusema kitu. Ni kweli Daudi alikuwa hawezi kusema kitu? Alikuwa anaweza kusema kitu, lakini alijizuia. Kwa nini alijizuia? Alitafuta suluhisho ndani ya kitu alichokuwa amejeruhiwa nacho. Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, lakini alikuwa anasikia. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu unavisikia katika maisha yako vinakuumiza. Kuna vitu au taarifa unazozisikia mbaya zinakuumiza, zinakujeruhi. Siri moja katika kujeruhiwa ni kuto kujibu kwa haraka. Kwa nini? Ukiwa na maumivu ukijibu kwa haraka, unaweza ukaribu, au unaweza ukafanya makosa, au unaweza ukaleta jibu ambalo halina suluhisho ndani ya hilo pito au ndani ya hilo la uko kuumizwa. Lakini uvumilivu wako na kukaa kwako kimya na kusikiliza na kumwachia Mungu, hekima ya Mungu itashuka mbinguni na itakusaidia kupitia Roho Mtakatifu na itakuletea majibu sahihi ya kujibu katika kuumizwa kwako. Ndio maana unakuta kuna mtu ameumizwa lakini baadaye anasamehe. Kwa nini? Ni hekima ya kimungu kupitia Roho Mtakatifu inampatia neno la faraja na anaweza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tendo la kuto kukata tamaa katikati ya maumivu ni siri ya kukupeleka katika kuyatawala mafanikio yako. Ndiyo, kukata tamaa. Maumivu yoyote unayoyapitia yasikuondolee kwenye kitu kinachoitwa imani. Daudi alimwamini Mungu, ndio maana anazungumza haya maneno. Daudi asingelimwamini Mungu asingezungumza haya maneno. Kwa hiyo katikati ya maumivu unayopitia, huwa ni mtu unayejifunza kumwamini Mungu sana. Ndiyo maana tuko katika neno la faraja siku ya leo, ili li neno likusaidie, ili li neno likutie moyo, ili li neno likuinue mahali ulipokuwa umekata tamaa. Kuna vitu inawezekana unavipitia ni vigumu mno, huna suluhisho. Ninakuomba usikate tamaa, kwa sababu utakapokata tamaa utamruhusu adui kukushambulia na kuendelea kupata maumivu zaidi. Kumbuka, kila aliyefanikiwa alikubali kupitia maumivu ili aweze kushinda siri ya maumivu na aweze kutoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kubali kupitia maumivu makali ili utambue kwamba ushindi wako unaweza ukapatikana. Ndiyo, ushindi wako unaweza kupatikana. Hakuna ushindi bila kupitia maumivu. Hayo maumivu ndio yanakutengenezea ushindi wako. Haleluya, haleluya, amen. Hayo maumivu ndio yanakutengenezea ushindi wako. Huwezi kujulikana kwamba wewe ni mshindi kama hauna maumivu yatakayoweza kukutazamisha kwamba wewe ni mshindi au sio mshindi. Biblia inasema katika ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 10. Biblia inasema, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na muharibu. Kumbe sisi hatutaki kunungunika kama wengine, kwa sababu siri ya kunungunika ni siri ya adui kukushambulia zaidi. Biblia inasema tusinungunike kama watu wengine, ili mharibu apate nafasi ya kuja kutushambulia. Kwa hiyo kila unaponungunika, mwambie Roho Mtakatifu, tafadhali uwe faraja yangu, na Roho Mtakatifu atakuwa faraja yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ile ya 13 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utaficha uso wako? E Bwana, hata lini? Hata lini? Hata lini? Yaani ni kama yale mateso unayoyapitia yamekuwa katika level ya juu sana, mpaka unajikuta kwamba hata uwezo wa kustahimili yale mapito haya, yale majaribu inashindikana. Na ndio maana wakati mwingine Daudi alipokuwa anapitia mapito alikuwa anamuuliza hivi, Mungu, lini kweli utanitoa katika hili pito langu? Hivi Mungu, unayaona haya mapito unayoyapitia? Mbona haya maumivu yalikuwa makali? Mungu, hivi kweli unaliona teso langu? Inawezekana na wewe unajiuliza maswali kama haya Daudi aliyojiuliza. Inawezekana na wewe huna majibu kama vile Daudi alivyokuwa hana majibu. Lakini napenda kukwambia, kila mtu anayekuwa na siri ya kufanikiwa, majibu yake huwa hayana muafaka. Majibu ya Mungu huwa yana muafaka. Ndio maana tunarudi katika kitabu cha Zaburi ile ya 38 mstari wa 15. Daudi anatambua siri ya maumivu yake, muafaka wa maumivu yake, majibu ya maumivu yake yanatokana na Mungu. Kila aliyefanikiwa hutafuta majibu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema hakuna maumivu bila kupitia changamoto, au hakuna mafanikio, sorry, hakuna mafanikio bila kupitia maumivu. Iwe ni maumivu ya magonjwa, iwe ni maumivu ya vita vya kiroho, iwe ni maumivu ya kukataliwa, ya kutengwa, ya kuachwa, yote haya yanaitwa maumivu. Lakini ndani ya haya maumivu, kitu chochote ambacho unatakiwa kukijua ni kuto kukata tamaa. Kukata tamaa ni marufuku.
Kwa nini? Hatutaki kukata tamaa kama watu tusiokuwa na imani. Watu tulio na imani huwa hatuwezi kukata tamaa. Watu tulio na imani, kadri unavyoendelea kupata maumivu ndivyo unavyoendelea kumwamini Mungu na ndivyo unavyoendelea kuzidisha imani yako kwa Mungu, ukiamini kwamba ipo siku moja Mungu atanitoa katika hili ninalolipitia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wote waliokubali kufanikiwa walikubali kupitia maumivu mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mbona sasa mimi maumivu yamekuwa ya kila aina, mara leo linakuja hili, mara hili kesho inakuja hili, mara kesho kutwa inakuja hivi. Kila aliyekubali kufanikiwa alipitia maumivu ya aina mbalimbali, kwamba leo natokea hili, kesho natokea hili. Daudi alikuwa leo natokea hili, kesho natokea hili. Ayubu, ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza utakutana na historia ya Ayubu. Biblia inasema mmoja alikuwa angali akinena na mwingine anakuja, anaambia, oh, watoto wako wamekufa, oh, wafanyakazi wako wamekufa, oh, mifugo yako nayo imekufa. Kwa nini? Kila aliyekubali mafanikio alikubali kupitia maumivu tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo maumivu tofauti tofauti unayokutana nayo yasikutishe, ndio yanakuandalia siri nzuri ya kufanikiwa kwako, siri nzuri ya baraka yako, siri nzuri ya kutoka kwako. Neno hili liko kwa ajili ya kukufariji. Neno hili liko kwa ajili ya kukutia moyo. Neno hili liko kwa ajili ya kukuinua pale ulipokuwa umezama, pale ulipokuwa umeshindwa, pale ulipokuwa umekata tamaa. Inawezekana ni kama Daudi. Inawezekana leo sio Daudi, ni wewe. Katika jina la Yesu inuka. Katika jina la Yesu vua roho hiyo ulioumizwa na kujeruhiwa mpaka ukakata tamaa. Ninakutangazia hiyo roho inayokusumbua ikuache katika jina la Yesu. Uinuka tena, uanze upya. Kwa sababu gani? Kuna mambo mazuri ambayo Mungu amekuwazia na kuyaachilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kukubali. Sema sasa, pastor, pasta, unajua kweli unachokiongea? Hivi nawezaje kukubali maumivu? Pendwa, hayo hayazuiliki. Hayo hayazuiliki. Maumivu hayazuiliki. Hata kama ikoje hayazuiliki. Mbona hata kujenga nyumba ni maumivu? Kwani ni nani anakubali aendelee kutoa milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 10, milioni 20, milioni... Ni maumivu. Ni maumivu. Kwa nini unakubali kutoa hela na unaumia wakati mwingine unapotoa ile hela? Kwa nini? Unatafuta kuona mazuri yanatokea katika yale ambayo unayatafuta. Huwezi kuwa unatafuta tu hela alafu inakaa benki haifanyi kazi yoyote. No, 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 no. Na nakwambia unapotoa hela unasikia maumivu, unasema sasa mimi naenda kuchukua mzigo wa biashara wa milioni 50, Mungu wangu. Sasa hii hela kweli inabidi tu niweke imani kwamba itakuja kunizalishia. Sikiliza sasa, hiyo milioni 50 isiporejea, hayo maumivu unapoyapata. Kumbe ninatakiwa niamini hata kabla ya kwenda kuleta mzigo kwamba huu mzigo ninaoleta wa biashara utanifaidia. Sema maumivu. Kubali kupitia maumivu mbalimbali, lakini yakuletee faida. Na hakuna, narudia kusema, hakuna baraka utakayoipata bila kupitia maumivu. Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano. Hakuna wokovu tuliopata bila maumivu. Yesu alipata maumivu mpaka pale alipokuwa katika mlima anaomba. Biblia inasema jasho lilimtoka kama matone ya damu. Ni maumivu. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kwa nini? Ni maumivu aliyokuwa anayapitia mazito sana ndani yake, mpaka anahisi moyo unataka kuchomoka. Lakini leo maumivu aliyoyapitia Yesu yametupa wokovu. Haleluya. Hakuna mazuri bila maumivu. Hakuna baraka bila maumivu. Hakuna hatima bora bila maumivu. Jifunze hii ikusaidie na ikutie moyo. Haleluya.
Watu waliofanikiwa walikataa kukata tamaa, walikubali kuingia gharama ya maumivu, lakini wapate faida ya baadaye. Watu waliofanikiwa wakati mwingine walikosa kuwa na ujasiri katika maumivu, lakini waliendelea kuamini mpaka ujasiri ulipokuja na wakaweza kufanya vitu vikubwa. Chukua hiyo, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda haya maneno, ndio maana ninapoongea yananifariji, yananitia moyo, na wewe pia nakutia moyo, na yakutie moyo, na yamtie mwingine moyo katika jina la Yesu Kristo. Maumivu wakati mwingine anaweza kukufanya unajiona ufai kabisa, lakini wakati huo unajiona ufai, Mungu anakuona unafaa, na anaruhusu hayo maumivu yaje kwako kwa sababu anataka ujione kwamba wewe unafaa hata katikati ya hayo maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba walipitia maumivu, bado waliendelea kusonga mbele, waliendelea kusonga mbele, waliendelea kusonga mbele. Na ndio maana ukiangalia katika kitabu kile cha Joshua sura ile ya kwanza mstari ule wa pili, Biblia inasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo wote waliopitia maumivu walitakiwa waendelee kuwa mashujaa. Kumbe na wewe unayepitia maumivu ni shujaa. Wewe unayepitia maumivu ni jasiri. Hakuna maumivu yanaweza yakaja kwenye maisha yako alafu yakapotea hivi hivi kabla hayajakutengenezea kitu kinachoitwa ushujaa. Maumivu ya kuletea ushujaa, maumivu ya kuinue tena mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia wampendao. Bwana hawezi kukubariki kama hujapitia maumivu huku chini, huku kwenye msingi wako huku wa baraka, msingi wako unaotengeneza chini, msingi wako unaouandaa chini, lazima ubebane na maumivu. Tafuta matajiri wakubwa duniani, tafuta pastors wakubwa duniani, tafuta manabii, mitume, wainjilisti, walimu wakubwa duniani. Wote watakwambia kuna njia ya maumivu walioipitia ili wafikie mahali walikotakiwa kwenda. Unapitia nini leo kilichokukatisha tamaa? Unapitia nini leo kilichokufadhaisha? Inuka tena, mtoto wa Mungu. Inuka mahali ulipo. Songa mbele, mwamini Mungu. Songa mbele, mtumaini Mungu. Na ninaamini kabisa kwamba utatoka katika maumivu ulionayo. Utatoka. Hiyo roho ya maumivu isikupe roho ya kujiua. Hiyo roho ya maumivu isikupe roho ya kuzira na kugairi maisha. Hiyo roho ya maumivu isikupe roho ya kutoka kwenye wokovu. Hiyo roho ya maumivu isikupatie ya kusema kwamba sasa nimeacha na biashara nafunga. No, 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 no. Jua hakuna baraka bila kuwa na msingi wa chini wenye maumivu. Yoyote unaopitia, jua kesho yako inakuwa kubwa. Kesho yako ni yenye matokeo makubwa. Kesho yako ni yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Maneno haya ya kufariji, maneno haya kuinue tena, maneno haya ya kushindie katika changamoto zote unazozipitia. Mungu akubariki sana. Hebu niende kuomba na wewe ambaye kuna pito unalolipitia na jaribu unayoipitia na unasema nimekata tamaa, nimechoka. Baba, katika jina la Yesu, namuweka msikilizaji mikononi mwako. Kila roho anayoipitia ya kukata tamaa, ninaiharibu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu aliyekata tamaa, ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ndani yake itakaoweza kumsaidia kumuinua tena Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.